Ukipunguza, ukiongeza, unajua okay na matokeo yake ni nini. Kwa usiwe muoga kwenye kugusa. Color grading haihitaji mtu muoga, inahitaji maamuzi ili upate matokeo.
Nataka nikuoneshe jinsi ya kufanya color grade picha yako kwa kutumia Adobe Photoshop. Mimi nikitumiwa picha kwenye kudesign cover zangu huwa natumiwa picha zilizopigwa na kamera tofauti tofauti ama muda tofauti tofauti, kwa hiyo rangi zinatofautiana. Kwa hiyo nafanya color grade ili picha ziendane na kila kitu. Sasa twende hatua kwa hatua nikuoneshe namna gani ninavyofanya.
Kitu cha kwanza, kama hivyo unavyoona umefungua Adobe Photoshop yako, alafu unaenda kuitafuta picha yako. Mfano kama hii hapa, nikisema niichukue hii nikiiweka hapa, utaona kabisa hii picha ni ipo flat kabisa, japokuwa sio flat sana kulingana na kamera iliyotumika au useme kifaa kilichotumika, tunaweza tukasema hii picha ni flat. Sasa tunawezaje kuidesign na kuifanya color grade iwe nzuri zaidi? Sehemu ya kwanza ninayotumia kwa ajili ya kufanya color zangu ambayo inakuwa ni, naweza nikatumia mwanzo ama mwisho, vyovyote vile kulingana na wakati gani niliopo, lakini sehemu ambayo ni kubwa zaidi naingia kwenye filter, alafu nakuja kwenye camera raw filter hapa, na click, picha yangu itafunguka kwenye itafunguka kwenye
Kwenye nini? Kwenye camera raw filter. Ngoja nikuoneshe hapo, maana nilikuwa nimetoka kidogo.
Kwa hiyo ukiangalia hapa unaona ni jinsi gani ilivyoweza kufunguka na kuona jinsi picha yetu ilivyo. Kwa hiyo ukishafunguka kama hivi, ndio kuna hii option ya huku pembeni, jinsi ya kuangalia wewe picha yako ipo vipi. Sasa ngoja nikufungue kitu, ndugu yangu wewe, mimi naamini ni kama mimi, kama unaweza kunifuatilia basi na wewe hauna muda kama mimi. So nikueleweshe ndugu yangu ambaye hauna muda, unapopewa picha usilazimike kuiedit bila kujua hiyo picha ina mapungufu gani. Nikisema mapungufu gani, namaanisha kwamba
Unapopewa picha uiedit, yani unapopewa picha uiedit, basi hakikisha hiyo picha yako umeitazama vizuri, umeiangalia. Je, hii picha ina matatizo gani? Haina mwanga, haina rangi, ina shadow. Ndio ukishafahamu ndio unakuja kufungua,
unakuja kufungua sehemu yako ya camera raw, na ukishakuja kufungua huku utakuwa una akili na kuwa na ile ideas ya kujua unakuja huku unakuja kufanya nini, na usipende tu kuja sehemu bila kujua ni kwamba umekalili, yani kwamba mimi picha yote nikitumiwa lazima nitaingiza huku, kwa huku kunakuwa ni kukalili. Lakini hakikisha picha yako unapopewa, kabla ya kuedit hakikisha ufahamu mapungufu yake hiyo picha ni nini. Mradi unapoingia kwenye sehemu ya color grading, unapoongeza mwanga basi unajua hii picha ni ya kuongeza mwanga, hii picha ya kuongeza saturation, hii picha ya kufanya hivi. Kwa hiyo unatakiwa ufahamu, usikalili. Kwa hiyo ukishaona picha yako kama hii hapa, ukiangalia unaona kabisa picha yangu hii inahitaji nini, inahitaji nini. Ndio maana nasemaga kwamba jifunze misingi ya unachokifanya, lakini usikalili na kufuata tu misingi ya watu kwa kusema kwamba mimi najifunza Photoshop, najifunza nini. Kwa ukiangalia tu tutorial kama movie utakalili alichokifanya yule, alafu na wewe utaenda kukifanya vile vile, kumbe mwisho wa siku utajikuta unakosea kwa sababu yeye alitumia kifaa kingine au kazi yake alitakiwa apeleke hivi na hivi, kwa wewe utajikuta unachanganyikiwa. Kwa hiyo fuata misingi, elewa tools, elewa misingi ya unachokihitaji. Kwa hata bosi akikupa kazi, ngoja niweke hapa niwashe kamera.
Hata bosi akikupa kazi, hakikisha unaielewa hiyo kazi misingi yake kabla ya kuruhusu kuifanya hiyo kazi. Lakini usikubali kupokea tu kazi bila kuelewa misingi yake. Mwisho wa siku mtu anakugea kazi ya kupeleka kwenye Birthday wewe utaifanya kazi kama ya kupeleka kanisani. Kwa kumbe kazi ya kuingia ya msiba wewe utafanya kazi kama ya event. Kwa mwisho wa siku utajikuta unaenda tofauti na wateja. Sasa tuingie kwenye
color grade na tuanze kuona. Mimi nikiangalia picha yangu hii naona kabisa inahitaji saturation, inahitaji mwanga kidogo, pia inahitaji niongeze high balance. Pia nikija hapa kwenye detail nitaongeza hii hapa sharpen kidogo, picha iwe sharpen. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi naamini kwenye picha yangu hii nikiongeza nitapata matokeo ambayo yale ninayoyataka. So kitu cha kwanza nitai zoom out hapo, nitaifit screen. Halafu kama hufahamu hapa unabonyeza right click and then unakuja hapa pembeni kwenye zoom tu, alafu unakuja kuangalia wewe unayoitaka. Sasa kwa sababu sio lengo letu tulikuja nalo huku, mimi labda mfano nitakuja hapa kwenye basic. Ukija kwenye basic unakutana na temporary hapa, unakutana na tint, unakutana na vitu vingi, exposure, contrast, vitu vingi sana. Sasa wewe unapotaka kufanya kitu kama haujui, ni beginner, lakini unahitaji kufanya color, elewa, nisikilize kwa makini hapa. Kama haujui unahitaji kufanya color grade, usiwe muoga. Usiwe muoga kwenye kugusa kitu. Mfano labda mimi nikigusa hapa, kuna huku pembeni huku ukiangalia kuna namba hizi. Kwa hizi namba, ikiwa namba 0 inamaanisha hujaweka chochote, hujapunguza wala hujaongeza. Kwa sasa ili ujue ni lazima uwe unafanya uchunguzi mwenyewe. Labda mfano nimeiona hii exposure, nataka sijui kazi yake exposure ni nini, maskini ya Mungu, na sijui matokeo yake exposure ni nini. Kwa labda ninachokitafuta kwenye picha na idea, najua kabisa kuna kitu nakihitaji, lakini sijui kazi ya exposure ni nini. Japokuwa ukija hapa kuna wakati fulani kama kuna vitutorial na kuonesha, ila wewe usiwe muoga, hakikisha unaigusa na kuhakikisha yani unaona matokeo wewe mwenyewe. Labda mimi nikija kwenye exposure nikipeleka huku napata matokeo gani? Okay, napata giza. Na okay, exposure ni giza. Nikipeleka huku napata nini? Napata mwanga. Okay, hii exposure itakuwa inadili na mwanga. Kwa hiyo utairudisha, utakuja hapa, utaweka hapa, utaifuta. Ukibonyeza tu hapa itakuwa sifuri ile ile, kwa hiyo itakuwa hamna kitu ulichokiweka. Kwa hiyo utakuwa unacheza nacho wewe mwenyewe kulingana na kile, usiwe muoga unachokihitaji. Labda mfano ukija hapa shadow, shadow mara nyingi tunaelewa ni nini, lakini kuna wengine wanaweza wasielewe. Kwa hiyo utakuja unaigusa hapa, unaipeleka, unaona okay, hapa natoa kivuli. Ukiweka hivi unaongeza kimvuli fulani. Kwa hiyo hii utakuwa unacheza nao wewe mwenyewe. Ukija kwenye white hapa, ukipunguza, ukiongeza, unajua okay na matokeo yake ni nini. Kwa usiwe muoga kwenye kugusa. Color grading haihitaji mtu muoga, inahitaji maamuzi ili upate matokeo. So mimi siwezi nikasema kwamba nitakufundisha jinsi ya ku color grade. Hakuna mtu anayekufundisha jinsi ya ku color grade. Watu wanafundisha misingi ya color grade. Jicho lako ndilo linaloona hiki ni sahihi, hiki sio sahihi. Kwa mfano, labda nikija hapa kuna hii text size. Hii mara nyingi kazi yake ni kunini? Kuongeza labda kwenye picha yako ikiwa kama ina focus fulani hivi kwa mbali, ukiongeza inakuja inaleta ile sharpen, kama sharpen fulani. Napenda sana kuitumia hii, alafu pia na hii hapa clarity hii, ukija kuiweka hivi kuna matokeo fulani, kuna ladha fulani unaipata mtu kama anakuwa analeta mng'ao kwenye picha. Sasa unaweza ukazigusa vitu vichache sana, labda ukiongeza hii unaona kabisa picha inapokuwa, halafu nitakuwekea before and after. Kwa ukija kupunguza hii unaona inapokuwa, ukiongeza unaona inapokuwa. Kwa mwisho wa siku ukitoka hapa unakuja kwenye detail na kurusharusha, lakini nimeshakuelewesha misingi, ila nataka nikuoneshe vile vitu vya muhimu. Unakuja kwenye detail hapa unatengeneza cinematic ambayo itakuwa ni nzuri kwa ajili ya movie poster. Kwa ukija kwenye naniliu hapa, okay, nimetoka kidogo. Ukija kwenye detail hapa unakutana na hii inaitwa noise reduce.
Unaiongeza kidogo noise reduce, inakuwa kama inaifanya ile picha inakuwa kama inakuwa ipo smooth. Labda mfano ukiitoa hapa unaona matokeo ya picha yako, alafu ukiongeza hapa unaona matokeo ya picha yako inakuwa kama smooth, kama imefanywa retouching lakini haijafanywa retouching. Sasa ukija kwenye sharpening pia hapa ukiongeza kidogo utaona matokeo jinsi ya picha inavyokuwa na inavyoonekana. Usiruhusu mwalimu akakufundisha kila kitu, elewa misingi. Labda mfano nilisema picha yangu pia inahitaji saturation, labda ngoja nitumie saturation hii hapa, hii ya huko, maana kuna saturation zipo nyingi kwenye hii Adobe Photoshop. Labda ngoja nikuoneshe hii ambayo ipo huku, ni hii hapa hii, lakini mimi sipendi kuitumia hii. Ngoja nikuoneshe ambayo mimi napenda kuitumia ni hii hapa chini, inaitwa calibration hii, calibration hii hapa. Kwa hiyo ukiifungua unaiongeza mpaka hivi, unaona picha yako matokeo inavyokuwa. Umeona, ndio vitu ambavyo ni vya umuhimu kwenye kufanya color grading ya movie poster cinematic. So ukisha kama hapa nilisema kwamba jinsi ya kufanya color grade picha zikiwa tofauti, picha zako zikiwa tofauti hapa, kwa sababu na picha moja, lakini kama ukiwa na picha mbili tofauti, hakikisha unakuja pia kucheza na huku kuangalia kuzibalance picha zako mwanga, yani I mean rangi ziwe zinaendana. Kwa picha hiyo ukiedit vizuri muona ni sawa, unakuja kucheza na hapa, alafu ukimaliza pia unaiweka na hiyo nyingine, utapiga color grade yako, utakuja kucheza na hapa. Hakikisha unapata zile picha zikiwa zinawindana, picha zisiwe tofauti tofauti. Kwa ukija ukiongeza shadow, labda mfano mimi naitaka nipunguze high balance hii, highlight nipunguze picha yangu kama unavyoiona, white hii balance nipunguze picha yangu kama unavyoiona, alafu naongeza black, I mean napunguza black kama unavyoona, alafu nikija kwenye dehancer hapa, dehancer, umeona picha yangu jinsi inavyotoka cinematic, umeona picha yangu jinsi inavyotoka cinematic. Kwa ni vitu ambavyo hutakiwi kuviogopa ukiwa unafanya color grading. Ukija hapa pia ndo vile vile unagusa kulingana hapa sasa, unagusa kulingana na kitu cha rangi kimoja. Mfano kama ukija kwenye red, kama kuna kitu cha red utacheza na red tu. Ukija kwenye hii orange, kwa sababu mtu wetu ni orange, utacheza na orange ya mtu pekee. Kwa wewe kulingana na kitu unachokihitaji. Ukija kwenye blue hapa utacheza na kitu ambacho kipo cha blue kwenye hiyo subject yetu. Hivyo ndo jinsi ya kuweza kufanya color grading kwa kutumia Adobe Photoshop. Ni njia nyepesi na ni rahisi, lakini nakusihi, hakuna mwalimu atakayekufundisha namna gani ufanye, ila mwalimu mzuri atakufundisha misingi na kukuelewesha baadhi ya tools na wewe mwenyewe kuwa unazigusa, kukuelewesha njia, atakupa njia, vingine utakuwa unavigusa mwenyewe. Kwa hiyo ukiangalia picha yetu before and after, unaona kabisa matokeo ilivyokuwa na jinsi ilivyo. Hivyo ndio matokeo ya I mean ni camera raw ndo matokeo yake, lakini unaweza usimalize hapo, ukaja baadaye uka open picha yako. Ukisha open picha yako itakuja sehemu kama hii, sehemu ya uwanja ule wenyewe sasa wa Adobe Photoshop. Ukiangalia picha yako kama jinsi ilivyokuwa, alafu unakuja huku kwenye adjustment hapa. Hapa pia unakutana na color. Sasa hapa mimi ndipo sehemu ambapo siri ya mwanasayansi nyingi ipo hapo. Ngoja nikuwashie kamera.
Hapo ndipo siri ya mwanasayansi iliyopo. Kwa nini? Hapo ndipo napofanya final color grading ya poster zangu ama artwork zangu ama thumbnail zangu. Hapa ndipo napofanya color grade zangu. Kwa kama ukiweza kupawini kule kwenye camera raw, ukija kupawini hapa, basi unakuwa umeweza kumaliza mchezo mzima. Na hicho ndicho nitaka nikufahamishe leo. Kwa kama umependa hii tutorial ya leo, usiache kutoa comment yako na usiache kushare na marafiki na usiache pia kusubscribe na kubonyeza kengele ili mradi upate kila notification ya taarifa ambayo inayoingia katika YouTube channel yangu ya Mwanasayansi Studio. Niseme nakupenda na nikutakie wakati mwema.
Kwa hiyo kama hivyo Nikija tena siku nyingine nitakuja kuelekeza namna ya kufanya hapa final. Basi nikutakie siku njema tena ndugu yangu.